Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Wakati Tanzania wananchi wake tunaendelea kupiga vigelegele, shangwe na ndelemo, huku tukimuunga mkono Rais wa Mama Samia Suluhu Hassan kwa amani tulionayo. Yapo mataifa mengine wananchi wanalia na kusaga meno kutokana na machafuko. Ni ngumu sana kuirudisha amani tulionayo kama itakuja kupotea. Hakika nchi ya Chad hadi hivi sasa kumepamba moto, nchi haikaliki baada ya kifo cha aliyekuwa rais wao Idriss Déby aliyeuawa kwa kupigwa risasi. Serikali ya mpito ya kijeshi nchini Chad imesema haitofanya mazungumzo ya amani na waasi wanaoshutumiwa kwa mauaji aliyekuwa kiongozi wa taifa hilo Idriss Déby, jambo linalotia wasiwasi kwa waasi hao kuongeza jitihada za mapambano yao kutaka kudhibiti mji mkuu wa taifa hilo. Katika taarifa iliyotolewa kwa njia ya televisheni, msemaji wa jeshi la Chad Jenerali Azem Bermandoa Agona amesema waasi wana mpango wa kushirikiana na makundi kadhaa yenye itikadi kali na mamluki wanaofanya biashara haramu ya usafirishaji watu nchini Libya. Amesema hali hiyo inahatarisha usalama wa Chad na eneo zima la Sahel. Kwa hivyo huo sio wakati wa kufanya majadiliano na wanaokiuka sheria. Taarifa hiyo ilitolewa na msemaji wa jeshi siku moja baada ya yule aliyekuwa msemaji wa kundi la waasi nchini humo lijulikanalo kama Front for Change and Concord in Chad kusema kwamba kundi hilo liko tayari kuendesha mazungumzo na jeshi kwa ajili ya kipindi cha mpito. Mazungumzo sio kwa sababu tumeshindwa na vita. Kwenye mahojiano na DW, Kingabe Oguzo Po, msemaji wa waasi, amesema msimamo huo wa jeshi wa kukataa mazungumzo umewapa nafasi ya kuendelea na vita. Tulikubali mazungumzo sio kwa sababu tumeshindwa na vita, bali ni matakwa ya raia wetu. Licha ya ubadhirifu wote wanaofanyiwa na utawala wa Chad, lakini raia wetu wanataka kuweko na mazungumzo ili kuepusha umwagikaji wa damu mjini N'Djamena na kote nchini. Toka Ijumaa baada ya mazishi ya Rais Idriss Déby, marais wa nchi tano za ukanda wa Sahel wanaendesha juhudi za kidiplomasia kwa ajili ya kuweko na serikali ya mpito itakayojumuisha pande husika katika mzozo wa Chad. Marais wa Niger na Mauritania walikutana na viongozi wa kijeshi, wale upinzani na asasi za kiraia kwa ajili ya kuweko na kipindi cha mpito nchini Chad. Mwito na maandamano ya kupinga uongozi wa jeshi. Kiongozi wa serikali ya mpito ya kijeshi nchini Chad, Jeshi Jenerali Mahamat Idriss Déby, mwanaye Idriss Déby aliyeuliwa Aprili 19. Upinzani na asasi za kiraia vimeomba kuweko na serikali ya kiraia kulingana na katiba ya Chad. Success Masra ni moja ya viongozi wa upinzani nchini humo, amesema wameitisha maandamano kesho kupinga utawala wa kijeshi. Inatakiwa kuweko na rais ambaye sio mwanajeshi na makamu wake anaweza kuwa mwanajeshi ambaye atahusika na masuala ya kiusalama na ulinzi. Tunatakiwa kuheshimu katiba na mkataba wa Umoja wa Afrika unaolaani mapinduzi ya kijeshi. Upinzani umesema kipindi cha mpito cha miezi 18 ni kirefu mno. Kwa upande wake chama tawala kimeunga mkono kuweko na kipindi cha mpito kinachoongozwa na Mahamat Déby, mwanaye Idriss Déby. Mahamat Déby, jenerali wa nyota 4 aliyechukuliwa rais wa Chad, raia wa kawaida humuita Mahamat kaka, yani Mahamati wa bibi, kwa kuwa amelelewa na bibi yake mzaa baba, na mwanajeshi wenzie humuita miwani mieusi kwa kuwa anapendelea kuvaa miwani ya giza. Sasa ndiye rais wao. Mara tu baada ya kutangazwa kifo cha baba yake aliyeitwa Chadi Aliyetawala Chadi kwa miongo mitatu ya mkono wa chuma. Mahamat mwenye umri wa miaka 37 alipanda cheo ghafla na kuwa kiongozi mkuu wa nchi hiyo ya jangwa. Hadi masaa machache kabla ya kutangazwa kwa wengi, jenerali huyo mvaa miwani mieusi mwenye nyota 4 begani aliyekuwa kijana tu aliyepewa jukumu la kusimamia kikosi maalum cha ulinzi wa baba yake kiitwacho Dejisia, na hakuwemo kabisa kwenye orodha ya warisi wa Rais Deby. Kama kulikuwa na mtu wa karibu kifamilia kutajwa, basi angelikuwa kaka yake Abdulrahman ambaye ni naibu mkurugenzi wa ofisi ya rais. Lakini baada yake ni Mahamat aliyechukua madaraka na haraka kuwateua majenerali 14 kuunda serikali itakayoitawala Chadi hadi uchaguzi huru na wa kidemokrasia ndani ya kipindi cha miezi 18. Kama baba yake, Mahamat ni mwanajeshi kitaaluma na kikazi. Mahamat alipata mafunzo ya kijeshi muda mfupi nchini Ufaransa, mkoloni wa zamani wa Chadi, na kisha kuendelea na mafunzo nchini mwake kabla ya kujiunga na kikosi maalum cha rais, ambako nako alipanda ngazi haraka haraka hadi akawa mkuu wa kikosi hicho. Mwaka 2009 alipata sifa kubwa baada ya ushindi dhidi ya wanajeshi walioasi wakiongozwa na binamu yake aitwaye Timam Ardim, wakitokea mashariki na walikokaribia kuichukua ikulu mjini N'Djamena, kama si uingiliaji kati ya wanajeshi wa Ufaransa. Mwaka 2013 alipewa jukumu la kuwa naibu mkuu wa kikosi cha nchi yake nchini Mali, kumweka karibu na wanajeshi wa Kifaransa wanaopambana na makundi ya itikadi kali. Wachadi wengi wanamfahamu tu kwa jina la Mahamat Kaka, yaani Mahamat wa bibi kwa Kiarabu cha Chadi, kutokana na kulelewa na bibi yake mzaa baba. Wanajeshi wengi humuita Titu, mwenye miwani mieusi kama nilivyokueleza hapo awali. Anayesemekana kuwa msiri mpole lakini mwenye kuhurumia walio chini yake. Kama baba yake Mahamat anatokea kabila la Zaghawa ambalo limekuwa likitoa maafisa wengi wa kijeshi, lakini katika siku za hivi karibuni kumekuwa na mpasuko ndani ya kabila hilo uliomfanya Rais Deby kuhamasisha maafisa kadhaa wa kijeshi. Mama yake Mahamat anatokea kabila jingine la Saharani, Goran, kama alivyo mke wake Dahabai Omar Soud, mwandishi wa habari wa rais na binti wa mshirika wa rais wa zamani. Hissène Habré aliyepinduliwa na Idriss Deby mwaka 1990. Wataalam wanasema hii ni sababu mojawapo ya jamii ya Zaghawa kumwangalia Mahamat kwa mashaka na huenda kukawa na kipindi cha kuwekana sawa. Waasi wa Chadi wadai kusogea mji mkuu wa N'Djamena. Kundi la waasi nchini humo ambalo linadaiwa kumuua aliyekuwa rais wa nchi hiyo Idriss Deby limedai kusogelea mji mkuu wa N'Djamena na kutishia kumpindua mtoto wa rais Mahamat Idriss Deby Itno aliyekabidhiwa urais. Kundi hilo la waasi linajulikana kama kwa kifupi kama FACT limezusha hofu ya kuzuka mchafuko baada ya kutishia kumuondoa madarakani mtoto wa rais Deby aliyetangazwa jana, huku kiongozi wa mpito na kisha kuchukua majukumu ya urais na mkuu wa majeshi. Lakini pia kundi hilo linalodaiwa kumuua Rais Idriss Deby lilisema Jumanne jioni kwamba vikosi vyake vinaelekea mji mkuu wa N'Djamena na kuongeza kwamba Chad sio nchi ya kifalme. Kundi hilo linaongozwa na Mahamat Mahad Ali ambaye aliunda mwaka 2016 baada ya kujitenga na kundi jingine la waasi. Hadi kufikia mapema mwezi huu, majeshi ya kundi la FACT yalikuwa yamepiga kambi kusini mwa Libya na kudai kwamba hayakuwa na ushirika kwenye mgogoro wa Libya. Hata hivyo, ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa ilibaini kwamba majeshi ya FACT kusini mwa Libya yalikuwa yakilinda kambi za kijeshi zinazothibitiwa na mbabe wa kivita Khalifa Haftar. Wasemaji wa kundi hilo lisilokuwa na mafungamano na wanajitahidi sana, amesema kwamba hivi sasa wapo katika mkoa wa Kanem ambao ni kama kilomita 300 hadi 200 kutoka kaskazini mwa N'Djamena, na kwamba lengo lao ni kurejesha demokrasia katika taifa hilo baada ya miaka mingi ya utawala wa kiimla wa Derby. Upinzani nao nchini humo umelaani hatua ya kijeshi kudhibiti nchi, kusema ni mapinduzi na kukataa mipango yake ya uongozi wa mpito. Succès Masra, kiongozi wa chama kimojawapo cha upinzani nchini humo, ameikataa serikali ya mpito ya kijeshi inayoongozwa na mtoto wa rais, akianza kwa kuhoji ikiwa wananchi wanakubaliana na uamuzi huo. Je, watu wanaelewa? Nadhani hawakubaliani na hilo. Watu wanataka tuketi chini tuunde serikali ya mpito ya kiraia. Jeshi lina mambo mengi ya kufanya, ikiwa pamoja na kuhakikisha usalama wa nchi, lakini pia kusaidia katika mapambano ya ugaidi. Nafasi yake iko kwenye kambi za jeshi na hapaswi kuingilia kati. Hayo yakijiri, baraza la kijeshi limetoa waraka uliomtangaza Jenerali Mahamat Derby mwenye umri wa miaka 37 ambaye siku ya Jumanne alitangazwa kuwa kiongozi wa mpito kufuatia kifo cha baba yake, kuwa amechukua majukumu ya urais wa Jamhuri ya Chadi na pia kama mkuu wa majeshi nchini humo. Yule shule na baadhi ya biashara zilikuwa zimefunguliwa siku ya Jumatano jijini N'Djamena, lakini watu wengi wamesalia majumbani na mitaa ilikuwa kimya. Mamlaka zinatangaza marufuku ya kutotoka nje usiku wa kufunga mipaka ya ardhi na anga. Naam, hiyo ni story ambayo inahusu hali halisi inayoelezea kule nchini Chad kile ambacho kinaendelea kutokana na machafuko ambayo inaendelea. Tunasema kwamba Tanzania tuna amani, basi wenzetu kule wanalia na kusaga meno kutokana na kile ambacho kinaendelea na michafuko hiyo baada ya kifo cha aliyekuwa rais wao Idriss Derby ambaye ameongoza kwa miaka isiyopungua 30. Na hii ni story ambayo inapewa udhamini mkubwa na New Vision VTC Driving School, chuo bora ambacho kinatoa mafunzo ya elimu ya udereva. Ukitaka kuwa dereva bora basi fika New Vision VTC Driving School. Na nakwambia Ulaya wamehamishia Bongo bwana. Kwa hiyo ukienda New Vision VTC utaweza kupata kufahamu vitu mbalimbali ambavyo unavikuta pale, zikiwemo mashine za kisasa kabisa zinazoitwa Sediro. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwapigia namba 0783847004 ili uweze kupata maelezo zaidi na kwa namna ya kujiunga na chuo bora kabisa cha New Vision VTC Driving School. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, ninakuletea story hii kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko nchini Chad kwenye taifa la wengine. Lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Almanus Mwasenga. So asante, nikutakie usikivu mwanana wa vipindi vinavyoendelea hapa ndani. Asante.
Nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.